Sure, I know I have so many things they are talking with me, but the priority is Yanga because I can say this true love, I think I will never find somewhere. So for me, I'm positive. And I'm talking with also with the committee, the president is my father. I can tell you true. I trust him, I trust his project, I trust everything he do. So I'm quiet. I can't play football and then talk about if I will stay, if I will not stay. I'm here to work. So for the moment, the season is not finished. I'm doing my job first. When I will finish with my job, I will discuss about my contract. But from now, I'm focused with Yanga because I have contract with Yanga, and then I have to respect my contract. I have to do everything. So until now, I'm really positive.
Anakifurahia ama naweza nikasema au anakiweka kwenye kumbukumbu zake msimu huu. Anakuwa miongoni mwa wachezaji wachache ambao wameshinda ubingwa akiwa na timu mbili kubwa zaidi nchini Tanzania, Simba na Yanga. Alishinda mataji kadhaa akiwa na Simba, alishinda mataji matano akiwa na Simba, anashinda taji la sita akiwa na Yanga. Unaingia kwenye historia, Jonas.
Asante, nashukuru sana. Jambo la kumshukuru Mungu, nadhani hamna mtu mwingine zaidi ya kumshukuru zaidi ya Mungu. Kwa kwangu ni faraja kwangu kwa sababu tuseme katika mpira wa Tanzania kwa kupata historia kama hii ambayo ni uzuri wa historia inaishi. Kwa hiyo hata vizazi vitakavyokuja baadaye vitakuja kukumbuka kuna mtu ambaye alipita alifanya mambo haya haya na haya. Kwa hiyo kwangu ni faraja sana.
Aziz Ki yeye amekuwa na mguu mzuri, msimu wa pili mfululizo anashinda ligi kuu ya NBC. Aziz, how does it feel to win the Tanzania Premier League back to back?
I'm very happy. For me, I must say thank God. I'm very happy for the Wananchi people, for the Tanzanian people, and for all my family, for all the people also, they was with me every day to support me. So I'm really happy.
Kwa namshukuru Mwenyezi Mungu, kushinda ubingwa mara tatu mfululizo sio jambo rahisi.